Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 5 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mshauri Mwenye Hekima na Nguvu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 55 na ile aya ya 9. Na neno la Mungu linasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu anapenda utumainie upendo wake, na ulinde daima roho yako kwa kufunga lango la mawazo yako, ili yasije kukosa kutawalika. Kwa kuwa unaporuhusu akili yako ikumbatie mawazo haya ya kujihurumia, adui anaingia na kupenyeza mambo mabaya na yasiyokuwa na utu kuhusiana na wale ambao wangekutendea wema na wema peke yake. Bwana anapaswa awe msaada wako, na utapata faraja ya akili na nguvu ya kutafakari mambo yale ambayo peke yake Mungu anapenda uyafikirie. Fikiria njia za Bwana ili kwamba maisha yako yawe maelezo na ushahidi wa njia zake. Wewe ni mtoto wa Mungu. Siku zote mfanyie Baba yako wa mbinguni sawasawa na jinsi ambavyo unapenda watoto wako wakutendee. Huwezi kumpima Mungu. Huwezi kwa kutafiti kumwona Mungu. Je, wewe waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kuufikiria upeo wa huyo Mwenyezi? Ni juu mno kama mbingu. Waweza kufanya nini wewe? Ni wenye kina kuliko kuzimuni. Waweza kujua nini wewe? Ayubu sura ya 11 aya 7 na aya ya 8. Biblia inapaswa kutumiwa na kusaidia katika maeneo yote ya maisha yako. Katika kila tatizo, mwendee Mungu. Tunza ulimi wako kana kwamba umeufunga kwa hatamu, ukiwa na wanaume na wanawake. Lakini ongea na Mungu. Maisha yanayolindwa na kuongozwa na Mungu kwa neno la Mungu hujenga usafi na ubora wa tabia inayofanana na dhahabu safi, ndiyo, hata wenzo wa dhahabu ya Ofiri. Yesu anakuagiza uende kwake wakati wa usiku wa majaribu, nawe utapata raha nafsini mwako. Yesu anasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 aya 28, 29 na 30. Msikilize Yesu, fuata ushauri wake, na hutaenda mbali na mshauri mwenye hekima na nguvu, kiongozi pekee wa kweli, yeye ambaye peke yake anaweza kukupa amani, furaha na ukamilifu wa raha. Je, Yesu si kila kitu? Je, huwezi kuficha maisha pamoja na Kristo ndani ya Mungu? Pamoja na Kristo, wewe ni mmoja na Baba. Unaweza kuwa na juhudi ya dhati na ya kina, lakini uwe mwangalifu kuhakikisha kuwa nguvu zako zote zinatawaliwa na Roho Mtakatifu, kwamba kazi yako inafanywa kwa usahili na bila msuguano. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza nini maana ya kuficha maisha pamoja na Kristo ndani ya Mungu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana iwe nawe sasa na hata milele. Amina.